Karibu katika channel yangu, Erica Lulakwa ndilo jina. Tunaendelea sasa. Nataka nihamie upande mwingine, na hili swala linahusiana na uongozi pamoja na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu kipindi kile ambacho mkurugenzi ilikuwa mkurugenzi au rais? Barbara. Barbara alikuwa nani jamani pale Simba? Barbara kipindi kile Barbara yuko kwenye uongozi. Oh my goodness. Yule sio nimuite binti kwa sababu bado ni mdada mdogo tu, lakini alikuwa anafanya mambo makubwa. Katika kile kipindi yupo pale anaongoza. I think she was the CEO of Wekundu wa Msimbazi, kama vile alivyo nani sasa hivi Hersi. So kipindi kile kweli nilikuwa nafuatilia mpira, na ndio hicho kipindi ambacho Wekundu wa Msimbazi wameshinda Champions mara 4 mfululizo. Sasa yule dada mambo aliyoyafanya yalikuwa makubwa sana, na watu nahisi kwa vile siwezi kujua sababu halisi iliyomfanya yule dada aondoke madarakani, lakini inaelekea kulikuwa kuna vitu ambavyo vipo vya pembeni vinaendelea ambavyo mimi sivifahamu na wala sitopenda kuvifahamu, lakini ninasema hivi, sehemu ambayo Simba walibugi, Simba walikosea ni kumfanyia vigisi yule dada na kumtoa madarakani, kwa sababu yule pale alikuwa ameiletea Simba mafanikio makubwa sana. Alikuwa mpaka yani yule wameanza kwenda international competitions, yeye alikuwa ndo yuko madarakani. Haya, ile wanaenda zile wanaenda kuishia Champions League, CAF Champions League mara si mara ngapi sasa hivi, mara 4. Kipindi hicho wakati yeye bado yupo, yeye ndo alikuwa analeta maendeleo. Na natumaini ushauri wake aliokuwa anaupa viongozi wa Simba ulileta mabadiliko na ulileta mwelekeo mzuri sana katika hiyo club. Sasa wamekuja wamemfanyia figisi yule dada kaondoka, na natumaini kwamba alikuwa na vision kubwa sana ya club. Sasa sijui nini kilitokea yani, lakini mpaka leo mimi nasema kumuondoa Barbara madarakani, pale ndipo mlipo bugi step. Si ndio mnaona mkaanza yumba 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 du yumba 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 mpaka mkazama. Sasa mkaanza tena kujitutumua, kujileta leta. Mmemwondoa mtu mwenye maarifa, mwenye elimu, mwenye maono. Ndiyo sababu mkaanza kufanya nini? Kulegea. Kwa hiyo tu nitaka niseme hicho hapo, kama hakuna mtu ambaye alishawahi kuambia kwamba nyinyi sababu ya kumtoa Barbara madarakani ndiyo iliyowafanya muanze kuyumba. Yule mdada yule I say mngekuwa mmemwacha pale amekaa madarakani sasa hivi angekuwa ashawafikisha mbali sana. Jamani, kama mnamsikiliza na mnamjua, tafadhali mtagini hapo mwambie nampa maua yake, alifanya kazi kubwa sana. Na I hope watamrudisha, kwa sababu yeye yule alikuwa anaendesha club kwa uweledi na anafahamu mambo gani afanye ili club iweze kufanikiwa. Sasa ngoja kuleta sijui ndio wapo wengine wapo ni wakina nani, haya ndio mambo mnayoona sasa hivi. Vitu havieleweki vinaenda hivi. Unaona eh? Tuende mbele, turudi nyuma, tufanye hivi, tufanye hivi. Badala ya kutumia wachezaji mshinde kwa uhalali, mnataka mpewe ushindi wa mezani. Yo, unaona eh? Lakini kipindi kile Barbara yuko madarakani, walikuwa kwanza alikuwa na shauri, wameleta wachezaji wakubwa sana ambao walikuwa tishio, yani kila mara ukisikia watu wanacheza Simba na Yanga inacheza miaka hiyo, wanaposhinda ya hiyo nani mara 4 mfululizo, yani ilikuwa ni moto. Sasa hivi hawana tena wachezaji, wanachotaka kutumia ni nguvu. Ni nguvu za uongo na kutofuata kanuni. So jifikirieni mara mbili, mliteleza wapi kumuondoa Barbara madarakani. Mkishajitafakari hivyo basi tena ndo I think mtapata ni mwelekeo gani mfuate, either mrudishe madarakani au mtafute mtu ambaye Anaweza hawezi, hakuna mtu anaweza kumfikia Barbara. Sana sana labda yani huwezi kumlinganisha mtu yote na yule binti, yule dada. So jitafakarini. Till next time, bye bye.